Kufichi, wacha nikupatie mfano ulio hai. Mchawi ili aweze kuwa mchawi huwa kuna mikoba anaipewa, na ile mikoba huwa ni kila kitu amepewa, kila kitu huwa kiko pale ndani ya ile mikoba ile. Si mnajua hivyo? Si ndio? Mnajua hivyo? Ule mikoba amepewa ndio ni kila kitu kiko hapo, nguvu ziko hapo, kila kitu. Anaweza kukwambia nitakuona hivyo, tayari ameshakulani ujue hivyo. Unapatwa na shida hivi. Akikwambia nitakuona wewe, lakini kwa madhamirio mabaya unajipata unapambana na yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile mikoba ambayo unapewa, wokovu, maandiko yanasema ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kama Mungu amekupa wokovu, amekupa kipawa. Hofu na shaka ziko kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hofu na shaka ziko kwa. Mwambie mwenzako, anza kuchukua hatua ujasiri leo.
Anza kuchukua hatua ya ujasiri leo.
Nafundisha mambo magumu lakini sijui kama yanaingia kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafundisha mambo ambayo nakaa kichwa ngumu, mtu awe kwa shida lakini hana shida yote. Sasa huwa napenda kutoa mfano wa hawa wa ndugu zetu Wajaluo. Mjaluo akiwa kwa shida hakuna siku ataakili kushindwa hata kidogo. Na kama usinichezee bwana. Hata kama sasa kama wacha kuchezea serikali bwana. Na hata si polisi, jamaa tu huko. Lakini hata jaribu kuongea eti mambo ya kuwa chini, hapana. Hapana. Yaani imani yake iko tofauti. Imani yake iko tofauti. Hivi ndivyo inatakana watu wa Mungu wawe hivyo. Uko kwa shida lakini wewe zile shida umezipa anga yake na wewe uko kwa anga yako. Hata ijapo zina kupatapata, lakini umejiwekea anga yako tofauti ambayo haigusani na hizo shida. Wacha zije kama kawaida wanadamu. Na pia kuna mahali huwa zinatolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu wengine wako kwa shida alafu yeye pia anajifix kwa hiyo shida. Sasa ukimwona hivyo ndio tayari huyu ana shida. Huyu ana shida huyu. Maana amevaa hizo shida. Hakujitengenezea anga ambaye inamtofautisha yeye na shida. Unapata kitu hapo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usivae ile hali ambayo uko nayo. Jitengee anga yako tofauti na ile iwe kivyake. Ijapo ni kawaida atakupata, yalipata mpaka Yesu. Hata kodi Yesu alishindwa kulipa kodi. Akawa anataka kuambiwa sasa hakuna ibada hapa. Akaambiwa hapa hakuna ibada hapa. Akaangalia atafanyaje na hao watu wote wananifuata. Akamwambia Petro, nenda hapo baharini. Katupe ile ndoana hapo. Ule samaki utakayemshika hapo, fungua kwa mdomo wake, toa shekeli, kampatie Kaisari. Ili ibada ziendelee huko. Si alikuwa na matatizo yanayopata. Sasa atakufuata, lakini yale maneno alimwambia, nenda hapo. Unaona? Alijiweka tofauti na hizo shida. Muulize mtu leo unapitia nini? Ah, mama we mimi hata ni chakarangu mimi. Anayasifu yale matatizo ambayo anayapitia kuliko Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpo mpaka hapa mpo unawaona mko hivyo. Haya unaendeleaje? Ah, mimi hata nilikuwa kidogo nikufe. Mbona ukufa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheke mbali na hayo matatizo.
Amen.
Jitengenezee madhabahu tofauti, alafu uachie Mungu mwenyewe atafanya.
Amen.
Wacha watu wakujue wewe una shida fulani, lakini wewe mwenyewe umejitengenezea anga tofauti. Maandiko yanasema watawapeleka mbalimbali kule, wataenda huko na huko, lakini watakapotazama mwenendo wenu ukiwa hauendani na yale wanayosema, wataachana na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataachana na wewe kwa sababu gani? Umejitengenezea madhabahu tofauti na yale yanayosema huko nje. Tumia kile ambacho Mungu alikupa. Tumia kile ambacho Mungu alikupa siku ile alipokutokea. Alikupa kitu cha thamani. Kuna watu ukiangalia hivyo wana nyota nzuri nzuri. Kuna watu ukiangalia hivi ni watu ambao wangekuwa watu wazuri katika hii dunia, lakini wamefinywa finywa tu, wamefinywa finywa tu. Mmoja akaniambia mimi kuna siku moja niliota ndoto, kuna mkono ulishuka kutoka mbinguni ukaniwekea nguvu kwa hiki kidole, na nikaambiwa atakayemnyosha mkono hivi anakufa. Na niliwahi nyoshea mtu nyumbani kidole hivi ambaye alikuwa si mzuri, akaamka asubuhi ni mgonjwa, mwishowe akakufa. Na hiyo siku ananiambia hizi ndoto, nikimwangalia amewezwa na uvimbe kwa tumbo wa miaka 10. Nikamwambia sasa unaona, ulipewa nguvu kitambo, haukuzitambua, ukatulia tu, ukajiingiza wewe kwenye haya matatizo, ukaambatana na hayo matatizo, ukawa ukionekana ni matatizo. Shetani akakuingililia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikie nikwambie kwamba Mungu ni roho. Vile alivyo mchawi na watu wa mvua wakikutokea hukupa madhabahu zao, ukafanya kazi na ikawa ni kila kitu kwenye zile madhabahu, ndivyo Mungu. Naye Mungu hunena kwenye ndoto, ni roho. Atakuja katika roho, atanena, atakupa kitu fulani. Ni muhimu sana wakati ukishaona ndoto fulani utamani kujua ilikuwa inamaanisha nini. Huenda ikawa ni Mungu amekupatia madhabahu, huenda ikawa ni Mungu amekupatia nyota ya kufanikiwa. Sasa ufundishwe utakavyoweza kuifuatilia ili ifunguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anakuwa pasta kama hataota akihubiri. Ukiota ukihubiri, umepewa madhabahu ya uchungaji. Hauwezi kuombea mtu akapona kabla hujaota ukiombea mtu kwa ndoto akapona. Niliwahi ota, nimetangulia kusema kwamba mimi ninaishi nikitarajia yale Mungu alionionyesha niyaone kwa macho haya. Ni mazito zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla niwe mchungaji, niliwahi kuona kwa ndoto niko Mtwapa pale barabarani stage ya Kilifi, na kuna mwanaume mkubwa amelala hapo, ako mahututi kabisa, mpaka kila mmoja anajua kwamba ni wafu. Na mimi nikaenda pale nikamwambia, nikamwangalia, sikumuelezea chochote, nikamwangalia, alafu mwishowe nikaona kana kwamba ana hali ya kukata roho. Ni kwa ndoto. Nikamwambia ninafungua hizi kamba za viatu, nikimaliza utaondoka hapo. Kule kwa ndoto nikafungua kamba za viatu, nilipotoa ile kamba nje hivi, mwanaume aliinuka mwenyewe, alikuwa ameparalyze, akainuka akasema nimepona, akakimbia, kaamka.
Amen. Amen.
Unaona hizi nguvu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunatarajia tuzione?
Amen.
Tunatarajia tuone watu walio paralyze ile mwili ikirudishwa.
Amen.
Ukiota hivi umepewa nguvu ambazo nimekuwa nikisoma kwenye Biblia. Yohana aliwaambia watu kunaye ajaye kule nyuma ambaye sistahili hata kugusa kamba za viatu vyake. Ni mamlaka gani haya ambayo huwa Mungu anakupatia? Kama unaota unafungua kamba na mtu anafunguka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.